Wewe ndo sababu ambayo yani huo una kipingamizi kwenye kurudi kwenye Ze Comedy.
Hapana, hapana, sina kipingamizi, sina kipingamizi. Kwa sababu gani?
Yani kila ikitokea watu mnataka kukutana kwa pamoja, yani wewe ndo waga unatoa sababu.
Mimi nina sababu kwa sababu nina kazi. Na mara nyingi niseme kwamba kwenye mafanikio lazima upate changamoto. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kusema kama ni sababu, lakini kwa muda ambao mimi nimeingia kwenye mfumo wa generation ya maisha ya mitandao na nini na kazi yangu kuipeleka sehemu na baadhi ya taasisi au kampuni kuendorse kwangu mimi, imenifanya pia nikose muda wa kujigawa na sehemu nyingine pia. Niseme tu hivyo kwamba kazi zangu ambazo nazifanya na mikataba niliyoingia na baadhi ya makampuni yananifanya nishindwe kutoa huduma sehemu nyingine. Yaani unajua sisi tunatoa huduma kama unavyofurahi tunakuhudumia sisi.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kujigawa sehemu mbili kwa mtu mmoja inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo huko tu ndo changamoto, ndo shida iliyokuwepo.
Na wengine wanajiuliza kwa nini Joti, yani sio Masanja, sio Mpoki, kwa nini wewe unazidi tu kufanikiwa, unapanda viwango na viwango?
Na mimi najiuliza kwa nini mimi? Kwa hiyo hiyo kwa nini ni mimi hiyo ndio ishakuwa mimi. Yes, yeah, ndio mimi ishakuwa.
Okay, cha mwisho cha kumalizia kwenye Clouds ya Clouds TV.
Ya, nawapenda sana, naomba watazame Clouds TV the best. Unaongea na Nishai Mtombangele Kitwango, mikazo miguno. Hatari Clouds.